Naam, bwana, kufuatia kwa situation ambayo inamkabili HARMONIZE bado watu bwana wako nayo, ni kwamba wadau bado wanafuatilia kuhusiana na issue ya deni ambalo HARMONIZE anadaiwa, deni la takriban fedha za Kitanzania milioni 113. Kutokana na hiyo ni kama fidia kwa kutokana na kuvunja makubaliano ya malipo ya mkopo ambao HARMONIZE alichukua mnamo mwaka 2019 katika benki ya CRDB. Kwa hiyo ikafunguliwa kesi na mahakama ikafanya maamuzi hayo dhidi ya HARMONIZE kutokana na kwamba yeye hakuwasilisha upande wake wa utetezi mahakamani. So hiyo issue bwana mpaka sasa hivi bado haijatolewa muafaka kwamba nini kinaendelea, kwamba je, HARMONIZE ameshalipa hilo deni au bado, na pia vile vile haijafahamika bado vizuri kwamba Konde Boy ana plani ipi sasa hivi kuendelea kwenye swala zima la hilo deni ambalo anadaiwa huko CRDB, deni la shilingi milioni 113. Kwa hiyo kuna wadau wengi sana ambao wanamkubali sana HARMONIZE, na tunaweza kusema kwamba wengine wanataka kutumia hii nafasi au hii situation kwa ajili ya kiki kwenda mjini. Lakini hii hapa bwana ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana TikTok, ikiwa inamuonyesha jamaa ambaye yeye ni mkazi wa Kenya huko nadhani ni Mombasa. Huyu bwana yeye ni dalali. Huyu yeye ni dalali, amejitambulisha japokuwa sauti haiko vizuri sana, haijasikika vizuri kwa sababu kulikuwa kuna nyimbo nyuma yake ilikuwa inaimba kwenye background, lakini still kitu ambacho alichokuwa anakielezea ni kwamba ametoa kama ushauri kwamba HARMONIZE kama anadaiwa deni la shilingi milioni 113, yeye amempa mbinu ya haraka haraka ya kusovu tatizo hilo, ambapo yeye amemshauri kwamba HARMONIZE bwana, kama itawezekana au kama itampendeza, basi aseme kwamba kama yuko tayari yeye aende akachukue zile gari, baadhi ya gari mbili pale ambazo HARMONIZE yuko nazo nyumbani kwake pale Konde Gang, kwa sababu tunafahamu kwamba HARMONIZE ana gari kama 4 za thamani, lakini ana gari nyingine za kawaida Toyota pale pia ziko kama 4. Kwa hiyo nyumbani kwa HARMONIZE pale kuna gari kama 8 hivi, na sasa pale katika zile 8, huyu jamaa yeye kutoka Mombasa amejitambulisha yeye ni car dealer, yani ni muuzaji wa magari. Kwa hiyo amesema kwamba kama inawezekana yeye akachukua gari mbili tu pale kwa HARMONIZE, akiziuza tu anapata zaidi ya fedha ambayo anadaiwa, ni zaidi ya milioni 113. Kwa hiyo hapo atakuwa ameshasolve kwenye upande wa kuuza gari na vitu vingine kama hivyo. Sorry, atakuwa amesolve kwenye upande wa madeni ambayo anadaiwa na maisha mengine yataenda. Kwa hiyo huyu jamaa amezungumza hivyo, kitu ambacho kimefanya wadau wa HARMONIZE, mashabiki wa HARMONIZE na Konde Gang kwa ujumla kukasirishwa na kitendo cha huyu jamaa Mkenya kuzungumza hicho alichokisema kwamba HARMONIZE kama yuko tayari yeye akachukue gari aziuze ili alipe hilo deni. Ni kitu ambacho wabongo bwana wamekasirika sana, wamemtukana to the maximum na kuona kwamba imekuwaje huyu jamaa anamuona kama vile HARMONIZE atashindwa kulipa deni la shilingi milioni 113 kutokana na lifestyle ambayo anaishi HARMONIZE. Wadau wanaona kabisa kwamba anaweza kulipa hilo deni anytime. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha huyu jamaa ambaye yeye ni muuzaji wa magari huko Kenya kuzungumza kwamba anataka kumsaidia HARMONIZE kuuza magari yake mawili ili aweze kukamilisha deni au kupata pesa ya kulipa mkopo ambao anadaiwa CRDB, na pia vile vile atapata pesa nyingine ya kutosha tu ya kuendelea kuishi na kusurvive na kuroll na maisha mengine, ni kitu ambacho watu wameona kama vile ni insulting, kama vile alikuwa amemdharau HARMONIZE au amemshusha hadhi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa nataka umsikilize kwanza ye mwenyewe akiwa anaelezea hiyo situation, then tutarudi kuangalia the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho huyu jamaa amekisema, na pia tutaangalia baadhi ya maoni ya wadau ambao wamezungumza kuhusiana na hiyo situation. Au vipi bwana? Kama ilivyokuwa ada hapa Trend TV, ikitrend tunaruka nayo, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. So twende moja kwa moja, nataka umsikilize hapa huyu jamaa kutoka Mombasa, Kenya.
HARMONIZE, nasikia unadaiwa na bank more than 100 million, Tanzania money. So my brother, mimi niko na solution. Mimi nauza magari Mombasa na I'm one of the best car dealers in Kenya. So mimi nakupatia advice moja. Bro, uko na magari matano kama ni sita, sijui kitu kama hivyo. Uko na Audi, uko na Land Cruiser, uko na pia kuna zile gari mbili uliyompatia Kajala Range Rover. So mimi nakupatia advice moja. Niletee hizo gari zako Kenya, mimi nitakuuzia within 24 hours tushapata client, na especially ukitaja hizi gari ni za HARMONIZE. My bro, within 24 hours tushapata client, tunalipa bank pesa zao. 100 million bro, hizo ni pesa kidogo sana Kenya money bro. So tukishaleta huku hizo gari zako, tutauzia kwa Wakenya, tutauzia Watanzania, tutauzia Wakenya bro, na hapo utabaki na pesa nyingi sana. Namba iko kwa bio hapo, najua hii message itakufikia kwa sababu kuna time pia nilitrend sana Tanzania. So my brother, ikikufikia.
Message please, nipigie tufanye biashara. Thank you so much.
Yeah, so huyu jamaa bwana amezungumza hivyo na hii bwana wa Bongo hii hawajaipenda kabisa. Kwa mfano kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiki kitu ambacho huyu jamaa amekizungumza. Huyu ni muuza magari huko Mombasa, Kenya. Okay, kwa jamaa sio kwamba bwana, kwa hiyo jamaa anaamini kabisa kwamba Harmonize hawezi kulipa hiyo hela. Ngoja kwanza ni mjibu huyu na wengine wote wanaozani kwamba Harmonize hawezi kulipa milioni 100. Iko hivi, hiyo pesa ni ndogo sana kwa Harmonize, na msichokijua ni kwamba Chinga ndio kamalizana na hao jamaa, wala halijafika kwa bosi. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hiyo issue ya Harmonize kulipa milioni 100 hiyo ni pesa ndogo sana kwa Harmonize, lakini pia isitoshe ni kwamba Chinga ambaye ni msanii wa Harmonize pale tunamzungumzia Ibra, Ibra ndio amemaliza, amepewa hilo jukumu la kusovu hilo deni ambalo Harmonize anadaiwa na CRDB. Yani Harmonize wala hatohangaika nalo tena hiyo situation ambayo inaendelea. So hiyo ni page ya mtaani ameposti hivyo kuzungumzia hiyo situation baada ya video hiyo ya Mkenya huyo kutoka Mombasa alivyotoa ushauri wake huo kwenda kwa Harmonize. Lakini pia hapa kuna mtu mwingine hapa amekuja hapa, kuna wadau hapa tofauti tofauti wamekuja ku comment kwenye comment section. Kuna mtu amesema bwana, endelea kumchukulia Makonde poa, utakuja kupigwa makonde ushangae. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu anatafuta trending tu kupitia jina la Harmonize, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize kulipa hilo deni ni jambo la dakika moja tu. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu jamaa mbona ana matatizo kama vile ana force content kwa nguvu. Umeona bwana, kwa hiyo kuna watu wameona kama vile huyu dalali huko Kenya ana force content, ana force yani a trend kupitia jina la Harmonize, na yeye pia watu wamfahamu kwamba ana deal na mambo ya magari na nini, lakini hakuwa anaonekana kwamba hakuwa serious na kitu ambacho anachokizungumza. Umeona bwana, kuna mtu anasema bwana, hiyo ni pesa ndogo sana kwa Harmonize. Hebu huyu jamaa wa Kenya mwambieni kabisa aache ujinga. So hizo ndo comment ambazo zinasomeka kwa mujibu wa tulizokutana nazo hapa, na hizo ndo comment ambazo zinasomeka. Nyingine bwana ni matusi mazito ambayo yamedondoshewa huyu Mkenya baada ya kuzungumza hicho kitu ambacho amekizungumza kuhusu deni la Harmonize na suggestion yake kama vile ushauri kwenda kwa Harmonize kwa ajili ya kusovu deni ambalo anadaiwa na benki ya CRDB. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So moja kwa moja kabla kama bado huja subscribe, nataka nikukumbushe tu, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote. Lakini pia kama una maoni, basi moja kwa moja chukua nafasi hii kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na of course subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.